Kristo kama angesema tulembe kwa maneno mazuri, tusingeabudu. Amina.
Amen.
Lakini alitamka maneno ambayo yalibonda imani iliyokuwepo ya Mafarisayo. Alipoyatamka yakafunua ukweli ndani ya imani ya Mafarisayo waliojifanya wanaishika Sabato. Waliojifanya wanaishika Sabato. Yaani siku ya Sabato wakiingia kwenye ibada hamna kumgusa mtu hata kumwombea. Hamna kugusa kitu chochote, lakini wanavaa, wanakunya, wanakojoa. Wanatembea, wanalala. Lakini wanakuambia siku ya Sabato Bwana amesema pumzika. Si ungelala nyumbani? Akasema siku hiyo ya Sabato hakuna kuponya mtu. Bwana Kristo Yesu wetu akawauliza, Sabato imewekwa kwa ajili ya mwanadamu? Amina, amina.
Amen.
Sabato imewekwa kwa ajili ya mwanadamu au kwa ajili ya Mungu mwenyewe? Akawauliza swali tena, je, ng'ombe wake akidumbukia kwenye shimo siku ya Sabato hautamtoa shimoni? Akasema, je, ng'ombe na mwanadamu ni kipi chenye thamani kubwa?
Mwanadamu.
Je, kwa nini huyo ng'ombe atolewe halafu mwanadamu aachwe na shida eti ni siku ya Sabato? Akaambia, kuanzia leo mwasikia, hey, mimi ndiye Bwana wa Sabato.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Akaambia, kuanzia leo mimi ndiye Bwana Wa Sabato.
wa Sabato.
Na tumeikuta Sabato ya Mafarisayo na Masadukayo. Sabato ya Masadukayo na Mafarisayo. Amina, amina.
Amen.
Waliokuwa wajukuu wa Mfarisayo. Amina, amina.
Amina.
Ndiyo hiyo ambayo wanasali watoke waende kwenye starehe wakafungue maduka. Amina, amina.
Amen.
Wakafanye biashara yao siku ya Sabato. Na ukienda kuambia kwa nini umefungua duka siku ya Sabato, anakuambia kwani ilisemwaje? Silisema ng'ombe akidumbukia shimoni mtoe siku ya Sabato? Kwa hiyo ng'ombe wake wa biashara asije akadumbukia siku ya Sabato, wateja wakakosa kuwa dukani. Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu hapo. Kwa hiyo kama imeandikwa ng'ombe mtoe shimoni, basi inatakiwa afanye kazi siku ya Sabato. Lakini siku ya Sabato kihalisia ni siku ya mapumziko. Amina, amina.
Amen.
Ni siku ya mapumziko, kukaa hekaluni mwa Bwana na kulisikia neno lake.
Amina.
Kupumzika na wewe na familia yako, ukajua wana shida gani, wanahitaji nini, wana mapungufu gani, ukakae nao, ukawafundishe kumcha Mungu. Amina, amina.
Amen.
Ukawafundishe kutulia mbele za Bwana, kwa sababu sisi hatukufundishwa, tulipita tu, tunaingia, tunatoka, tunajiondokea. Amina, amina.
Amina.
Kama kesho kutwa, nadhani kesho kutwa au ni leo, wameshika matawi, wako njiani wanapepea matawi yao, miti na nini. Lakini wewe hapo ukisema jamani, chumvi ni dawa, hayo makanisa yanasema chumvi, hatuendi, lakini matawi ya mtende wameshika. Amina.
Amen.
Matawi ya mtende wamefanyaje?
Wameshika.
Na mengine watachukua watundike jikoni, watundike kwenye mlango. Amina, amina.
Amen.
Matawi ya mtende wataenda nayo. Muongeze tena Yesu makofi. Tena barabara nzima naona wanapepea, hawakuogopi. Lakini wewe kupaka mafuta matakatifu unaogopa wasije wakaniona. Kumbe wewe unayeogopa ndo mchawi mkubwa.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Wao walishaona wanaficha matendo yao, anashika mitende yao, anapepea, Kristo huyo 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 kaenda kufufuka. Amina, amina.
Amen.
Kwa maana